Kwa majina naitwa Tawakal Hassan Aba, ni mchezaji wa timu ya Tawa Rangers iliyopo chini ya Jeshi la Uhifadhi, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA, ambayo ipo katika pori la Akiba Kilombero, ya pori la Akiba Kilombero. Maisha ya safari yangu ya mpira yalianzia kipindi nasoma sekondari katika mkoa wa Mbeya, ambapo nilishiriki mashindano ya UMISETA kuanzia ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya mkoa. Baada ya kumaliza mashindano ya UMISETA, nakumbuka tulikuwa chini ya Mwalimu Kasim Madodi. Baada ya kumaliza mashindano nikajiunga na timu ya Karume Kempu, timu ya Karume Kempu ambayo ilikuwa chini ya kikosi cha 44KJ ambacho kipo mkoa wa Mbeya, na kwa kipindi kile tulikuwa chini ya kocha Abdul Njonjoro. Kwa sasa hivi nadhani ni mteule daraja la kwanza, pia na mwalimu mwingine alikuwa ni Staff Sergeant Haji Smai ambaye kwa sasa ni marehemu. Kutoka kwenye timu ya Karume Kempu nikajiunga na kituo cha kukuza na kulea vipaji kilikuwa kinaitwa Mbaspo kwa kipindi kile, kwa chini ya katibu wa TFF mkoa, so alikuwa anaitwa Harub Suleiman. Katika kituo hicho nilikaa kwa muda kama mwaka mmoja, na baadaye nikajiunga na timu ya vijana ya Mbeya City, Mbeya City Junior, ambayo ilikuwa chini ya kocha Suleiman Jabir Mahmud ambaye sasa hivi ni rais wa chama cha mpira wa miguu Zanzibar ZFA. Nimekaa kwa muda mfupi Mbeya City na baadaye nikajiunga na timu ya vijana Tanzania Prisons ambayo ilikuwa chini ya Mwalimu Saidi Mtupa. Baada ya kutoka kwenye timu hiyo Tanzania Prisons, nikajaribu kwenda kutafuta maisha nchini South Africa, maisha ya mpira, ambapo nilienda nikajiunga na timu ya KwaZulu Natal ambayo ilikuwa inashiriki ligi daraja ya sita iliyopo katika eneo la Durban. Baada ya kurudi Tanzania, kwa bahati nzuri nikajiunga na timu ya Polisi Ileje ambao sikuweza kukaa kwa muda mrefu sana kutokana na changamoto za kimaisha ya mpira, ambapo tuliweza kupata ajali siku ambayo tunaenda kucheza mechi ya fainali ili kufuzu ligi ya kanda, nakumbuka kwenye sita bora hivi. Baada ya kupata ajali hatukuweza kucheza hiyo mechi na timu ikavunjwa. Baada ya muda mfupi mwaka 2019 nikajiunga rasmi na timu ya vijana ya Ruvu Shooting iliyoko mkoa wa Pwani katika kikosi cha 832 Ruvu, ambapo nilikaa kwa muda wa miaka zaidi ya mitano, 2019 mpaka 2022. 2022 nikaondoka Ruvu Shooting na kuja kujiunga na timu ya Tawa Rangers ambao nipo naihudumia mpaka hivi sasa. Katika maisha ya mpira ni kitu ambacho naamini mpira hauna miujiza. Kwa chochote ambacho kiamini huwa kinaweza kikawa. Familia imeweza kuchangia kwa kiasi kikubwa au kidogo kwa nafasi yake kulingana na aina za familia tunazotokea. Kwa ilikuwa ni ngumu mwanzo kunisupport katika maisha ya mpira. Kwa hiyo ilikuwa ni muda mwingine ni upambanaji tu na passion ambayo ninayo ifanye niendelee kupambania maisha ya mpira. Nikisema nizungumzie labda tuzo ambayo nimeipata hii ya Best of Fair Play, ni kitu ambacho kinanipa motisha, ni kitu ambacho kinanifanya niendelee kuvutia na kuipa moyo, kwa sababu nimetoka Morogoro, nimefika mpaka huku Kigoma kwa ajili ya kuweza kucheza mashindano, na namshukuru Mwenyezi Mungu katika mechi niliyocheza nimeweza kuibuka kama Best of Fair Play ambaye ni mchezaji muungwana. Kiamini kwamba uungwana sisi wengine ukiachana tu na kuumbiwa nao, ila uungwana ni maisha yetu ya kila siku kutokana na shughuli tunazo Kwa tunazifanya. Kwa hata katika taasisi ambayo natokea, uungwana ni kitu ambacho kila siku tunatengenezewa. Uungwana ni kila siku ambao tunasisitiziwa katika majukumu yetu. Kwa hiyo baada ya kusema mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, asanteni.